Hey baby. Babe. Babe. Good morning. Hey babe.
Yes.
Mbona leo umeoversleep hivyo?
Nilikuwa nimechoka usijana, so kazi.
Okay, nimekutengenezea breakfast. So iko ready, amka. Amka tuende tukunywe chai.
Oh, so si nioge kwanza alafu ndio.
So utaoga kwanza,
Yeah, wacha nioge kwanza.
alafu come.
Sawa. Nioge kwanza.
Hey babe.
Yes.
Tayarishia chai. Babe. Kwa napigiwa?
Hello. Yes. Oh, ndo nilikuwa nimejiandaa natoka saa hizi. Ni sawa. Ah, sawa sawa. Okay. Thank you. Okay, babe. So, naomba kufika kazini haraka.
Babe.
Yeah, ni simu ya agent na naomba kufika kazini.
Sasa ukunywe chai.
Samahani kidogo, nisamee kwa hiyo. Nisamee kwa hiyo kwa sababu kazi kidogo.
No, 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 babe. Aki usiende aki, please.
Okay, nahitajika kazini sasa hivi.
Aki babe, kunywa tu hata kama ni kidogo babe.
Okay, naelewa lakini okay, naelewa mama, but naomba uniruhusu tu kwa sababu ni urgent kazini.
Please, please babe. No, babe. That's not fair, Aki.
Okay, ni urgent lote nikimbie kazini. Ni urgent sana, ni urgent sana.
Babe, surely.
Okay, ni urgent kabisa mama.
Babe, hata kama tu ni kidogo. Surely babe, nimetake time kuunda hii breakfast just for you alafu unatoka like serious.
Okay mama, I understand but nahitajika kwa kazini kwa sasa hivi.
No babe, that's not fair, Aki. That's not fair.
Okay, naomba unisamehe kwa hiyo tafadhali. Acha nikimbie kazini then tutaongea. Tutaongea. Nitakuja, nitakula sasa. Sawa mama. Naomba uniruhusu tu. Sawa, okay? Sawa? It's okay.
Like seriously, mi niamke nipike chai, nijitole hivyo vyote, niamke mapema nimpike chai alafu atoke. Like seriously, ni life gani? Oh my goodness, shit. Life kai sijui. Ni mwanaume hadi ana asanti. Niamke hivyo vyote nimpike chai alafu aache hapa.
Talia. Talia.
Action.
Talia. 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 Mpaka chai iko hapa. Thanks God. Wow. Talia. Hii ni tamu. Talia.
Teresa, karibu sana.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
So Bwana Jonathan, Yeah, so kuna wale jamaa nilikuwa nimeongea nao wale supplier kuhusu ile mzigo ya kutoka China na wameniambia mzigo itafika leo saa 9 jioni.
Yes. Oh, wanafika leo.
Yeah, watafika saa 9. Kuna ile mzigo inafaa washushe. So natumai utatuma vijana. So natumai utatuma vijana na pia uhakikishe hii ikishafika waende wangoje, wakishafika wapokee, then secretary asikose pale kwa sababu kidogo secretary lazima ama chini na manager pia akuwe pale, ndio kila kitu inakiliwe chini vizuri kwa wakati wake na watu wafike kwa muda.
Mr. Calvin, vile unaniaminia kwa kazi.
Yes.
Natumai nitafanya hivyo na kazi itaendelea vizuri.
Sawa, nakuaminia na natumai kila kitu kitaenda kwa mpangilio. Vizuri. Pia ndio tusiangushe wale pia na pia kazi yetu ikuwe iko sawa pia.
Mr. Calvin, baadaye kuna meeting kesho ama
Yes. Yes. Yeah, kuna meeting ambayo tulikuwa tumeplan kwa sababu ya ile mzigo zinaingia na pia ile kazi ya wale wa jamaa wa kutoka Tanzania.
mzigo tunaingia?
Mzee will do.
So kuna mizigo zao inafaa tuwasafirishie. So kuna meeting ambayo inakuja ndio tuangalie kila kazi ya mtu ambaye ame. Yeah, karibu.
Asante. Asante sana. Ndio tushafika.
Yeah, karibu kiti, wewe kiti tu. Usiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Ah, tulia.
Thank you.
Sawa sawa, haina shida. Wewe tulia. Ndio wakati mwingine ripoti kidogo tena inapita peace.
Safi, sijali.
Ah, wewe tulia, wacha narudi saizi.
Asante sana.
Ah, okay. Hey, baby mama. Oh, mama. Shida iko wapi? Mbona uniongeleshi? Hmm? Hapana, achana na hiyo. Ah. Kuna tatizo gani? Hmm? Ah, kwani umekasirika juu nilitoka asubuhi bila kunywa chai? Hmm? Hata nimekuja na mgeni. Acha kwa hivyo. Si leo ni kazi kwani? Ona nimekuja na brother yangu bado umemwachanisha tu hapo. Okay, pole basi nilikukosea. Pole mama. Sawa? Pole, sitarudia. Nilikosea lakini sasa nilikuwa nakimbia kazini. Okay, nilikukosea. So acha na simu kwanza, sina kuongeleza. Ha? Okay, pole, sitarudia basi, nisamehe. Sawa? Sawa.
We kila mara unasema tu pole, we toka.
Sio hivyo, natumai leo sitakukosea tena. Leo ndio ya mwisho.
Kila wakati unasemaga tu hivyo.
Hapana, jaribu kunielewa. Si nakwambia, unajua pia kila kitu ambayo nakifanya ni kwa sababu yako.
Ndakuelewa vipi?
Kila kitu ni kwa sababu yako.
Ndakuelewa vipi kila wakati, kila mara uko tu sijui. Unafanya tu vitu zenye wewe unajisikia kufanya.
Ninakuahidi sitafanya kitu kibaya. Sitawahi kukosea tena. Sitawahi toka bila kunywa chai. Nitakusikiliza kila wakati. Please.
Okay. Hebu ni promise, hautai tena nikosea tena, hautaikosa kunywa chai tena.
I Promise. Sawa.
Mimi umenikosea sana.
Okay. Kwa sawa.
Yeah, niko sawa.
Sawa. So acha nikuintroduce kwa my brother basi.
Na kwanza mbona hukuwa umeniambia unakuja?
Si nilisahau. Lakini pole.
Sasa unaona?
What? So Leon. Yeah, so huyu ni mke wangu, anaitwa shemeji yako.
Shemeji yetu mrembo sana da. Hatari hapo.
So mama, huyu ni mdogo wangu anaitwa Leon. Ndio nilikuwa nakwambia kila wakati akiwa kule shule. Yeah.
Leo.
Yes.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana shemeji.
Yeah, you are welcome.
Thank you so much.
Okay.
Sawa, mama. Hope ni hivyo. I think anaweza angalia vitu ya chakula kidogo.
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Yes.
Leo nitakuonyesha kwanza room yako, alafu nita prepare food.
Yeah.
Si ndio?
Haina noma.
Sawa.
Okay. No, I'm so tired. Okay. Please.
No, babe.
Nimechoka. Nimefanya kazi, nimechoka.
Wacha.
Nimefanya kazi, nimechoka. Naomba uniruhusu nipumzike kwanza, nitakuamsha baadaye. It's okay.
Ah, babe, stop it.
Okay, ni sawa. Tulia kwanza, nimechoka. Nimetoka kazini, nimechoka. Please.
Ah, babe.
Nimechoka mama, nielewe. Si ujaribu kunielewa, wewe huwezi kunielewa. Nimechoka. Acha tukate. Please, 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 please. Mbona unielewi?
Hey.
Tulia, usilale. Mbona uko mwelewa wewe? Nakwambia nimechoka.
Aki Teresia. Aki me, I'm becoming very impatient with my husband. Yeye kila wakati ako tu kazi. Hakuna wakati anakaa bila kazi. Hata hakuna wakati, yani hana wakati na mimi.
So unamaanisha hana muda na wewe?
Ndio, hivyo ndivyo namaanisha.
Wow.
Aki mimi nimechoka na hizo kazi zake sana.
Really?
Yeah, zimenichokesha tu kabisa. Mume wangu Siku hizi hana muda na mimi kabisa. Kila wakati ako tu kazini. Hadi najiona kama mimi si mwanamke kwa kweli. Nahisi moyo wangu unavunjika sana ninapomuona kila wakati ako kazini.
Na umejaribu kumkalisha chini ukamwongelesha?
Imagine hana muda hata wa kunisikiza. Every time nikijaribu kumuongelesha ananiambia ako busy, ako kazi. Yaani inafika wakati mpaka anashindwa nitamfanyaje.
Don't worry my friend. Everything will be okay. Hivi karibuni atakuwa sawa. Kwa hivyo usijali.
Atabadilika lini? Ama anaweza kuwa ananicheat.
No, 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 no. Calvin mwenye namjua hawezi fanya kitendo kama hiyo. Calvin anakupenda tena sana. Anakupenda na moyo wake wote.
Na mbona nionyeshe hayo mapenzi?
Ha, babe.
Yes. Mambo.
Poa.
Uko fiti? Shinda poa.
Poa. Umeshindaje kazini?
Uko fiti, naona uko na mgeni.
Niko na mgeni, karibu.
Ah, nianze.
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah, niko fiti.
Oh, Calvin anaendelea aje sasa?
Ako poa.
Ah, na mbona leo hutembea naye?
Leo ako job.
Ah, kwa job.
Yeah, leo ameenda job.
Ni vizuri hata mimi ndo nimetokea job.
Hiyo ni poa.
Nataka nipumzike kidogo.
Okay.
Si babe, wewe endelea na mgeni.
Yeah. Sawa.
Nipumzike kiasi.
Aya.
So, Teresa, aki I need to leave.
Very early.
Yeah, naona venye matime imeenda. I need to leave. Nitakuongelesha siku nyingine.
Okay, karibu.
Yeah, siku nyingine nitakuja tuongee mengi. Yeah.
Karibu sana.
Okay, asante.
Yeah.
Thank you so much, Teresa. Thank you so much.
Welcome.
Day ingine.
Okay, bye bye.
Okay, bye.
No. Leon.
Yes.
So nimekaa na nikajaribu kufanya mambo mbili tatu. Nilikuwa nataka nikuchukulie nyumba na kwa sababu tayari unajua sasa tayari ushajua mtaa. Kwa hiyo natumai itakuwa kila kitu itakuwa sawa kwako kikiwa umejikalisha sasa.
Kabisa.
Unamaanisha nini?
Ya, nataka nitafutie Leon nyumba aweze kujisimamia.
Kwa nini? Kwani hapa kuna shida?
Hakuna shida kwa sababu unajua tumekaa hapa naye tangu I think imepita miezi kadhaa. Na saizi anaweza kuwa amejitoshelesha, kazi anafanya na kila kitu ako sawa.
Hey, hapana. Mi sioni shida Leon akiwa hapa akibeba.
Kama kuna shida mnaweza niambia tu.
Ah, Leon, wewe unaona kama kuna shida kweli? Hapa imagine hapa hakuna shida na tunakaanga tu poa naye. Eh, hapa hakuna shida. Inaacha uende kweli?
Ah, sioni shida.
Eh,
Okay, anyway kama hakuna shida, mi sioni kama kuna tatizo pale.
Mm. Mm.
Sawa sawa, kama unafurahia kukaa hapa mimi sina shida na kama unafurahia kukaa.
yeah, hapa hakuna shida babe, hapa hakuna shida.
Okay, no problem. Mi wacha niwahi kazini kwa sababu naona kidogo nikawa nimechelewa.
Mm. Mm.
Lakini wacha niwahi kazini alafu tuone. Si tuta nini?
Mm.
Ah, sawa.
Babe, uko tayari?
Yes. Funguo ya gari iko wapi?
Think. Kwa hapa hivi.
Sawa. Okay.
Okay, babe. Bye. Okay.
You too. Okay.
Ameenda. Really?
Yeah.
Yeah, it's good. Funguo ya gari iko wapi?
Kwa hivyo. Leon, si tuonane.
Yes.
It's okay.
Haina noma, mnatoka?
Leon, take care. It's okay.
Haina noma bro. Baadaye.
Sawa baadaye.
Iti.
Ah, babe, nimesahau simu.
Hebu harakisha harakisha.
Sawa, nakuja.
Wewe babe, tunachelewa.
Nakuja.
Harakisha. Bye. Babe.
Wow.
Unaona sasa hii safi inakaa poa.
Haki tamu.
Alafu leo Calvin anachelewa aje?
Hata mimi nimeshangaa sana, mbona leo hayuko kwa muda?
Umemcall?
Lakini atafika.
Hi, Melissa.
Hey Talia, how are you?
Hey, sasa. Aki, I've missed you.
I missed you more. Hata unakaa vizuri.
Aki, that's all right.
Hey, oh my God.
Wewe unajua.
Kawa hiyo nikashinda, kwani mnaenda wapi?
I missed you so much.
Aki, I've missed you too.
Karibu, karibu.
Shemeji. Habari yako?
Poa sana.
Sasa jana.
Endelea.
Kwaje?
Aje, poa sana.
Hey. Ah, siku hizi mnang'ara kung'ara.
Ni God man.
Nashukuru for today.
Haya, karibu, karibu, karibu hapa.
Nakwambia nini
Been waiting for you.
For me.
Me too.
Kai, alafu.
It's a long time. Nitakwambia kitu. Guess what? I'm pregnant.
What?
Walai. I'm so happy.
Hapa. I think ni kwa gari hapa kidogo. Okay, Shim. Tunaomba kuondoka sisi. Twende.
Haraka aje.
Yeah, tukiingia kwa kazi, tunawahi kazi.
Oh, yeah.
Yeah.
So baby, you're ready?
Nakuacha. So Calvin, asante umenileta vizuri, wacha mimi nishukie hapa.
Yes.
Lakini kabla niondoke, naweza kuuliza kitu kidogo.
Yeah. Yeah, sure, unaweza uliza.
Unajua wewe uko kama ndugu yangu, na nikiona kitu inaharibika kwako siwezi nikafurahia.
Kweli kabisa. Yeah.
So jana tulipokuwa kwako, Kuna kitu ambayo niliona ikunifurahisha.
Ambayo uliona ikukufurahisha. Kwani ulikosewa na mke wangu, nilikukosea ama kuna shida gani nyingine?
Si hivyo. Calvin, nisikilize na unisikilize kwa makini kabisa.
Yes. Aha, nakusikiliza.
Nikuulize, uko sure mke wako na mdogo wako hakuna kitu inaendelea?
Uliza. Hai, aje na mke wangu kivipi, kitu gani inaendelea na unajua si kama kawaida?
Unajua wewe ulikuwa busy pale kwa kompyuta, lakini mimi nilijiona na macho yangu mbili kitu ilikuwa inaendelea hapo.
Uliona nini kwani? Unajua uniweke waziwazi niweze kuelewa.
Unaona mke wako na ndugu yako mdogo is like kuna mapenzi katikati na wao.
Ah, hapana. Mdogo wangu namheshimu na ananiheshimu na pia namjua. Sidhani kama anaweza kuwa anafanya kitu kama hiyo, na kidogo mke wangu anajitambua na natumai anajiheshimu. Na pia yule ni mdogo wangu. Kwa hiyo kidogo sioni kama inaweza kuwa kitu kama hiyo. Ila wacha nifanyie uchunguzi.
Unajua mimi siwezi nikakupinga sababu mke ni wako na bado ni mdogo wako. Mimi nimekufikishia ripoti, ila fanya uchunguzi, usikuje ukajilaumu baadaye.
Sawa sawa, mimi nitafanya uchunguzi.
Baby, mara yangu hivi ya kwanza hivi kuja huku. Hii ni first time kukuona. Siwezi sema kama nilishtuka, haikuwa kushtuka basi. Iko tu feeling fulani hivi God. So weird. Kwani ulifeel aje?
Mi nilifeel poa sana. Mi nilifeel poa sana.
Uko sure?
We uko juu kabisa.
Mama.
Manze, brother yako ako chini, we uko juu.
Usiseme si kukwambia. Acha mimi niingie kwangu, lakini kuwa makini, fanya uchunguzi.
Hamna shida kaka, nitajaribu. Nitajaribu sana. We wacha mimi niendelee na safari, nifike kwa nyumba ndio nijue nini kinaendelea.
Sawa sawa bro.
Ah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, poa.
Okay.
Juu kuna ile siku fulani ile bro alikuja akakuambia sijui unisalimie, alafu ukaa hapo chini, I was like yeah baby.
Nakwambia siku nilikuwa nimekukufia mbaya.
Unasema hivyo unaona mimi nitoka hapo siku najua tuna feel aje, nasikia tu kibaridi sijui nasikia hivi kwenda na njevu usikii. It was so nice by the way.
We, hapo nimeangukia, sidhani kama nitakuacha.
Mama.
Sasa watu wanafanyaje kazi? Sasa ni kitu gani?
Asante.
Kwa vile mzinga kama.
Okay, unaona leo? Ah, leo akuji.
Sure.
Leo mzee akao. So, nilikuwa nadai ukae huku hivi. Tudozi huko na wewe. Unaonaje?
Siko tu vya. Uko sure kwanza wa kama?
Alikuwa amenishow akuji.
Uko sure?
Alikuwa ameniambia akuji. So nilikuwa naona leo tudozi tu haina haja nini udozi kwa nini kwa room yako.
Shida ni ukitubambu usikii na hapa ni kwa rumu yako.
Aya.
Si tungeenda kwa rumu yangu.
No, haizi. Hapana.
Iko safe.
Hapa tuko safe.
Bro? Bro? Ndugu yangu. Talia, Talia, I told you, Talia, nilikuambia tu Talia, look. Now. I'm sorry, brother. I'm sorry, manze. I'm sorry, bro. Sorry, bro. Bro. Told you, manze. Talia, man. Talia, I told you, Talia. Sasa pona. It's your fault, Talia. It's your fault, Talia. I told you, Talia. Angalia sasa. Utamwambia nini, bro? Utamwambia nini? I told you, mimi nilikuambia tu. Hii place ni fresh. It's your fault. It's not my fault. No. Me I'm done. Sasa hapa nimekufa nini hapa? Nimekufa nini like serious? Brother?
Leon, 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 Leon. Leon, Leon, Leon. Leon, Leon.